Kuanzia mwaka 2020/21 mpaka mwaka 22/23 tumekuwa na ongezeko la kilo zaidi ya 5478,610. Lakini ndugu zangu, pamoja na hayo, naweza kutamka kwamba bado tuko nyuma sana katika uzalishaji wa pamba. Naomba wote tukumbuke kwamba kiwanda tulichonacho ndani ya mkoa wetu kina uwezo wa kuchakata pamba kilo milioni 50. Lakini mpaka sasa sisi tuko kwenye kilo milioni 7. Kwa hiyo ukifanya mahesabu kidogo tu ukatoa pale, utaona namna ambavyo bado tuko mbali sana kuhusu kuongeza tija na uzalishaji wa pamba na kuweza kukilisha kiwanda hiki kuweza kuchakata kilo hizi milioni 50 ambazo ndio capacity ya kiwanda hiki. Kwa maana hiyo, pamoja na kwamba tumeonyesha kwamba tunapata ongezeko la uzalishaji, lakini mimi nataka kusema hapa kwamba bado hatujafanya vizuri. Hatujafanya vizuri kwa sababu bado hatujaweza kukilisha kiwanda vile ambavyo inapaswa kuwa. Naomba nianze kwa kutoa maelekezo kama ifuatavyo. Elekezo la kwanza, nimewekewa malengo hapa kwenye hii taarifa, malengo ya kitaalamu kwamba kwa mwaka tunaokwenda kuanza, msimu tunaokwenda kuanza, huu msimu tunasema 23/24, wataalamu hapa wamesema tunatarajia kulima ekari 33,988 zitakazowezesha kuzalisha kilo 11,912,000. Mimi nasema hiyo hapana. Tukienda kwa mtindo huu wa mwendo wa kinyonga hatutafika, na badala yake tutakuwa tunatoa hasara kwenye kiwanda kwa sababu uwekezaji ule sio uwekezaji mdogo. Sasa nataka kutangaza rasmi hapa kwamba kwa msimu huu tunaokwenda kuanza, lengo la uzalishaji kwa mkoa ni kilo milioni 20 na sio 11. Pigeni makofi. Maana hii mtake msitake mtakwenda kuifanya, na tutapimana kwa kutazama kila mmoja kwenye wilaya yako utapewa lengo la wilaya, kwenye tarafa yako utapewa lengo la tarafa. Ukipata na wewe lengo la tarafa, maanake utagawa kwenye kata zinazozalisha pamba, kila kata itapewa lengo lake, kila kijiji lengo lake, na kwa maana hiyo kila mkulima lengo lake, ili tuweze kufikia lengo la pamoja. Mimi sijui hapo kwamba mkikalkulate mtapata ekari ngapi, lakini nataka tuanze hivyo. Mwaka huu tukianza kilo milioni 20, mwaka unaokuja tunakwenda milioni 40. At least ndani ya miaka mitatu tuwe tumefika milioni 50 kama ambavyo kiwanda kinaweza kuzalisha, na sio kuendelea kucheza kwenye figa za chini hizi wakati kiwanda pale kinatusubiri. Kwa hiyo naomba hilo mlielewe mapema kabisa asubuhi hii kabla hatujakwenda kuingia kwenye msimu wa kupanda. Najua sasa hivi maandalizi yameanza, lakini bado tunayo nafasi kwa sababu mvua bado hazijanyesha. Tunayo nafasi ya kwenda kuhamasisha kilimo zaidi, maeneo zaidi, tija zaidi, kuzingatia kanuni zaidi ili tuweze kupata hizo kilo milioni 20 kwenye msimu huu. Kwa hiyo kila mmoja ajue kwamba amekuja hapa kwa ajili ya kwenda kutekeleza jambo hili na sio kuja kushiriki kikao na kuondoka na kwenda kufanya kama tulivyozoea, business as usual. Hapana, ni lazima lengo hili tulifikie. Tunaamini kwamba hali ya hewa itaendelea kuwa nzuri. Yaani hicho tu ndio kitakuwa kigezo cha kukubalika kwamba mvua hazikunyesha kabisa, mkoa umekuwa na ukame. Hicho tu ndio ambacho kitatufanya tukubaliane na wewe kwamba umeshindwa kusimamia kwenye eneo lako. Lakini vinginevyo haitakuwepo sababu nyingine yoyote ya kufanya tushindwe kufikia kwenye kilo milioni 20 wakati kila kitu tunacho. Afisa kilimo wapo hapa kuanzia ngazi ya mkoa. Hili lengo tunaloondoka nalo hapa la kuzalisha kilo milioni 20, ni lazima mkafanye calculation, mbegu inayohitajika pale ni kiasi gani, vinyunyizi vinavyohitajika hapo ni kiasi gani, pamoja na pembejeo nyingine zinazohitajika hapo ni kiasi gani, na hiyo inatupeleka kwenye ekari ngapi, na inatupeleka kwenye mavuno ya kilo milioni 20 ambayo ni kiwango cha chini. Kizidi hapo ni vizuri zaidi. Lazima mfanye hizo calculation na muhakikishe kwamba kila mmoja kwenye eneo lake anasimamia na hili jambo linatokea. Nataka kusemaje hapo? Kwamba kiwango cha mbegu tutakachogawa ni lazima kilingane na mavuno yatakayovunwa, na hakuna namna nyingine ambayo tutaelewa. Nimesema na ninarudia tena, kitakachofanya tukuelewe ni kusema tu halmashauri ya Mlele kwa msimu huu mvua ikunyesha hata tone.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.